Hivi inaruhusiwa kubadilisha jina la baba wa mtoto wako ikiwa baba yake ameshafariki na huyu mume aliyenioa sasa hataki kuonekana nalea mtoto asiye wake? Karibu sana Sheikh.
Huyo mtu atakuwa jahili, hajui dini, kwa sababu kwa hali yoyote, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona mtu yoyote ambaye anasibishwa na jina lisilokuwa la baba yake, basi huyo amefanya jambo ovu. Unaona, hairuhusiwi katika Uislamu kuwa na mtoto alafu ukambadilisha jina ukampa jina lako wakati si wako.
Ndio.
Ndio.
Sheria, yeye mtoto hajui maskini, lakini wewe uliofanya vile ndio umefanya jambo la makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allahi, waiteni kwa majina ya mababa zao.
Mm.
Huo ndio uadilifu.
Ndio.
Sasa mbona wewe wampa jina lako wakati ukumzaa?
Sio wako
Unampotezea nasaba huyu mtoto.
kabisa.
Unaona, pengine huyu mtoto kazaliwa na mtu wa kabila fulani, wewe unakwenda kumuita jina la wewe ndio baba.
Ndio. Ndio.
Huyu mwenzio ni Mchaga, wewe ni Mdigo, wampa jina huyu kwamba huyu ni mwanao, watu wanajua huyu ni Mdigo mtoto, kumbe asili yake.
Kabila lingine. Mchaga.
Kwa hiyo umedhulumu.
Mchaga.
Unaona, ndio maana tukaambiwa na Mola Subhanahu, waiteni kwa majina yao.
Ndio.
Unaona, eh? Na ikaja hadithi zile kwamba man intasaba ila ghairi abihi fa alayhi la'natullah wal malaika wan nas ajma'in. Anasema yule mwenye kujinasibisha na baba asiyekuwa wake yeye, basi atapata laana Mwenyezi Mungu, malaika na watu wote watam.
Subhanallah.
Mm.
Sasa huyu ni mdogo, hajui, hawezi kupata laana.
Ndio.
Mm.
Wewe uliomsababishia yule ndio laana itakuangukia wewe.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Mm.
Wewe kwani ukisema huyu ni mtoto wa kumlea,
Mm.
Si fadhila bwana.
eh? Huyu ni mtoto huyu anaitwa Abdullah bin Ali, baba yake marehemu maskini, mimi nimemchukua.
Ndio. Mm.
Namlea.
Lakini wewe aitwa Muhammad, sasa kuanzia sasa na Abdullah bin Muhammad.
Shule wapi?
Kosa, unaona?
Cheti cha kuzaliwa unabadilisha.
Na watu wengi wanafanya hivi.
Ndio.
Kabisa.
Unaona, kama huyu asema sasa asije kaonekana kwamba ana mtoto wa kule. Ala, kulea mtoto si fadhila bwana, hasa akiwa ni yatima.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kukaa na yatima wewe, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, unafuliwa hakadha fil janna, anavyosema ana wakafilu yatim hakadha fil janna, tutafuliwa pamoja peponi.
Naam.
Ile jambo dogo hilo la fedheha, unaona, kwenda kumharibia mtoto na saba yake bure.
Kabisa. Jambo zito.
Kwa hiyo jambo hilo kwa ufupi, hilo ndio jawabu lake.